Zaidi ya watu 30 waliuawa kusini mwa Nigeria siku ya Jumamosi baada ya mkanyagano kuzuka wakati wa hafla ya kanisani ambapo chakula kilikuwa kikigawanywa. Tukio hilo lilifanyika katika jiji la Port Harcourt kusini mwa jimbo la Rivers wakati watu walipojaribu kuingia kwa nguvu kwenye hafla hiyo. Kanisa la King's Assembly lilikuwa likitoa chakula na zawadi kwa watu maskini katika klabu ya Polo ya Port Harcourt wakati umati mkubwa wa watu ulipoingia eneo hilo kwa nguvu.
There was like they was telling people, "Go back, go back, go back, go back, go back."
Walikuwa wakiwaambia watu rudi nyuma, watu wengine walikuwa chini, kisha kuna watu walikuwa wanasukuma watu wengine pia, walikuwa wanasukuma watu ambao tayari walikuwa ndani, halafu wale watu waliopaswa kuwa ndani walianguka na watu wengine waliokuwa wakisukuma kutoka nyuma wakawakanyaga.
They see people, some people was down. Then the security people them that was pushing people as well. They was pushing people that was already in. Then those people have to down. They fell down, and some people that was pushing from back was matching those people.
Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha familia zikilia na kuwahudumia watu waliojeruhiwa, wengi wakiwa watoto. Mashahidi walieleza kulikuwa na kusukumana na kukanyagana kwa hasira, huku watu waliokuwa wakijaribu kuingia kwenye lango wakilazimishwa kutoka nje.
It was very painful.
Inauma sana.
Even I was shouting in the morning when I was there.
Hata mimi nilikuwa napiga kelele nikiwa pale.
I was crying, shouting.
Nilikuwa nalia, nilikuwa napiga kelele.
See, I was even calling securities.
Hata nilikuwa naita wanausalama.
What, see what you people have done.
Tazama mlivyofanya watu.
People already in the gate. Why not to allow them to go in?
Watu walikuwa tayari getini.
And you people are pushing them back.
Kwa nini tusiwaruhusu nanyi mnawarudisha nyuma?
It's not fair. When you see people lying, people that you are standing with, in the next 5 minutes, they are died.
Sio haki ukiona watu wamefariki, watu ambao ulikuwa umesimama nao ndani ya dakika 5 zilizopita wamekufa, hawawezi kuongea.
They cannot talk. They cannot even shake body. Man, it was very, very painful. Man, it was painful, man.
Jamani, inauma sana.
Nigeria imeshuhudia majanga kadhaa ya mkanyagano juu ya usambazaji wa chakula katika miaka hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mpango wa chakula wa shirika la misaada kaskazini mwa jimbo la Borno ambapo wanawake saba walikanyagwa hadi kufa mwaka jana. Port Harcourt ndio kitovu kikuu cha mafuta nchini Nigeria, katika nchi yenye watu wengi zaidi barani Afrika na mzalishaji mkubwa wa petroli barani. Kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya Benki ya Dunia, licha utajiri wake wa mafuta, kiasi cha Wanigeria wanne kati ya 10 wanaishi chini ya kiwango cha umaskini cha kitaifa. Maureen Medza, Mwanzo TV.